Kisha akasema yule mke wa Hilal ibn Umayya, wa wallahi ma zala yabki mundhu kana min amrihi, wallahi naapa kwa Allah, naapa kwa Allah, anaendelea huyo Hilal kulia, anaendelea kulia, kwa sababu zala min af'ali al-istimrariya, kwa maana hajaacha kulia, kwa maana anaendelea kulia huyo Hilal mundhu ma kana min amri, mundhu kana min amri, toka limekuwa jambo lake hivyo, anaendelea kulia tu. Mundhu kana min amrihi ma kana ila yaumihi hadha, toka jambo lake limekuwa mpaka katika siku yake hii, mpaka leo hivi anaendelea kulia. Kwa maana mtu mzima, wewe wafikiriaje za mtu mzima? Toka habari hii imethibiti kwao au imetokea kwao, ni mtu alia alia mpaka siku huyu mama anasimulia haya maneno, bado aendelea kulia tu. Kaabu anasema, aendelea kusimulia, anasema faqala li ba'du ahli, wakasema kuniambia mimi baadhi ya watu wangu, law ista'adhanta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi imra'atik. Wakasema baadhi ya watu wake, watu wa Kaabu, wakamwambia Kaabu, lau kama na wewe pia wewe ungeenda kumuomba idhni Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na mkeo. Yani washasikia tayari habari kwamba mke wa Hilal ameenda akajieleza kule kwa Mtume alayhi salatu wassalam, basi Hilal imebaki na mkewe. Kwa hiyo na wewe pia lau kama ungeenda kumtaka idhni Mtume alayhi salatu wassalam kwa mkeo kuhusiana na mkeo. Faqad adhina limrati Hilal bin Umayya an takhdumahu, kwani hakika Mtume alayhi salatu wassalam amempa idhni mke wa Hilal ibn Umayya amhudumie yeye. Yani kana kwamba Kaabi ambiwa hivi, na wewe ungeenda ukatake idhni kwa Mtume alayhi salatu wassalam, mkeo ubaki naye akuhudumie tu hapo. Tuelewana mzee? Tuenda spidi sana. Naenda hivi nasimama kwa sababu unajua kama tuenda spidi sana mzee, una ruksa tu, una nafasi kabisa kwamba just kidogo, au sio? Fakult, Kaabu anasema nikasema, yani watu wake wamempa ushauri, wewe ungeenda bwana ukamtaka idhini Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na mkeo, kwani mke wa Hilal ibn Umayya kenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, kwa maana akamuelezea, na Mtume alayhi salatu wassalam akamruhusu kumhudumia, kumfanyia khidma. Sasa nani huyu Kaabu? Sasa Kaabu anasema fakultu, nikasema la asta'dhinu fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sitaenda kumuomba idhni kuhusiana na mwanamke huyu Mtume alayhi salatu wasallam. Sitaenda kumuomba idhni ya mwanamke huyu abaki anihudumie mimi, sitoenda kumuomba idhni Mtume alayhi salatu wasallam. Wama yudrini madha yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na wala mimi sijui ni kipi kitakachonijulisha mimi, kwa maana yeye hajui nini atakachokisema Mtume alayhi salatu wassalam kwa Kaabu. Yani unaweza ukaenda kuomba idhni ukaongezewa kibano. Sasa hii mambo imisiendi, kwa sababu sijui Mtume alayhi salatu wassalam ataniambiaje. Yani tayari mwenyewe apata hofu mwenyewe kwamba hapo siendi. Unaweza ukaenda hivi ukajitetea wewe, ukaambiwa ukaongezewa kitu kingine. Sasa Kaabu anaona haya yenyewe yananitosha. Kwa hivyo yeye akapinga ushauri wa kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam ili aende akajitetee. Anasema mimi sijui kipi kitakachonijulisha mimi, ni jambo gani, ni kipi atakachosema Mtume alayhi salatu wassalam idha sta'adhantuhu fiha, pindi nikimtaka idhni Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na mwanamke huyu.
Yani nikienda kwa Mtume alayhi salatu wassalam nikamtaka idhni, bwana mke wangu huyu mwache tu abakie, nihudumie, anifanyie khidma. Sasa sijui Mtume alayhi salatu wassalam ataniambia nini. Wa ana rajulun shabun, na mimi ni mtu kijana. Kwa sababu angalia, yule mama mke wa Hilal kenda kumuomba idhni Mtume alayhi salatu wassalam kwa sababu yule mzee ni mtu mzima. Sasa huyu ni kijana, na mwenyewe anazungumza sana hivi kwamba mimi ni kijana, nilikuwa mwenye nguvu. Sasa huwezi jua ukaenda kumwambia Mtume alayhi salatu wasalam na nguvu ndiyo nayo, na mimi ni kijana shabu kabisa, huwezi jua atakwambia nini. Sasa bwana, yani kwa maana bora mbakie tu kwanza. Ka'b anasema falabithtu bidhalika 10 layal fakamula 50 laylatan, nikakaa katika hali hiyo, hali ya ugumu huo siku 10, kwa sababu ile ilikuwa siku 40, Yani kwa maana ile ambayo imetoka nini amri kwamba sasa jitenge na mkeo siku ya 40. Anasema nikakaa katika hali hiyo ya ugumu siku 10 na zikakamilika siku 50. Fakamula 50 laila, zikakamilika siku 50. Min hina naha an kalamina, toka wakati imekatazwa kuzungumzishwa sisi, toka ule wakati umekatazwa au tumekatazwa kuzungumzishwa sisi, tayari zimekamilika sasa siku 50. Ile amri ya kuwa jitenge na mkeo ni siku ya 40. Alafu akaendelea hivyo, zikapita siku 10, zikatimia siku 50 toka kukatazwa kuzungumzwa na wao, kuzungumzishwa wao, kwa maana ndani ya siku 50 hizo sasa. Thumma sallaitu salata alfajri sabaha 50 laila, kisha Ka'b anasema nikaswali swala ya subhi ya alfajiri asubuhi ya siku ya 50. Kisha nikaswali swala ya alfajiri asubuhi ya siku ya 50 ala dhahri baitin min buyutina, juu ya nyumba ya mgongo wa nyumba miongoni mwa majumba yetu. Akaswali swala ya alfajiri juu ya mgongo wa nyumba miongoni mwa nyumba zao, akaswalia fajiri huko. Kwa sababu nyinyi mnafahamu hawa Banu Salima walikuwa mbali sana na msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, na ndio maana walipanga njama wao kwamba huku tuhamie karibu na msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam aliposikia maneno hayo kwamba Banu Salima wanataka kuhama kule katika miji yao waliko huko mbali, wahamie karibu na msikiti wako hapa, Mtume alayhi salatu wassalam aliwaambia makanukum Banu Salima au makanakum Banu Salima, jilazimisheni na mahala kwenu huko huko enye Banu Salima. Alafu akawapa zile fadhila za mtu kutoka mbali kwenda msikitini, zile zilizotajwa katika hadithi, katika mambo yale ya hapa hapa, mambo ya nia, ilikuwa nia kule kwamba utoke hatua yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ukunyanyua daraja, kadhalika anakufutia madhambi. Zile fadhila zile wakatajiwa Banu Salima, wakabakia huko. Walivyoona da, kumbe kuna fadhila hizo, wakabakia huko. Kwa hivyo wazee mnaokaa mbali na msikiti kuna kheri kubwa sana, lakini kwa sharti mchukue udhu majumbani, alafu mkusudie msikiti. Sio waja tu udhu wachukulia hapa msikitini hapa. Yaani wewe umekata masafa yote, udhu uje kuchukua hapa. Yatakiwa fadhila hii umejipanga na udhu wako nyumbani kwako ukakusudia msikiti. Ukinyanyua hatua moja daraja, wanyanyuliwa daraja. Hatua nyingine wafutiwa madhambi. Hivyo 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 hivyo. Kwa hivyo anasema thumma sallaitu salata alfajri sabaha 50 laila, kisha nikaswali swala ya asubuhi asubuhi ya siku ya 50. Ala dhahri baitin min buyutina, juu ya mgongo wa nyumba katika majumba yetu, juu ya nyumba. Fabainama ana jalisun ala alhal, baina ya kuwa mimi nimekaa katika hali hiyo, yani kwa maana ameswali fajiri alafu amekaa hapo katika hali hiyo aliyokuwa nayo.
Ile hali ngumu kabisa, allati dhakara Allah ta'ala minna, hali ngumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika Qur'ani kuhusiana wao hawa akina Ka'b bin Malik, katika zile aya tutakazokuja kusoma huko mbele, kwa sababu wale mabwana ardhi iliwabana pamoja na mapana yake. Sasa akiwa katika hali hiyo, qad dhaqat alayya nafsi, nafsi imenidhiki, wa dhaqat alayya al-ardu bima rahubat, na ardhi imenidhiki pamoja na mapana yake. Yani akiwa katika hilo, ameshaswali fajiri yake, yuko katika hali hiyo ya tabu na dhiki, nafsi imemdhiki, apata tabu ya nafsi. Lakini pia sio hivyo tu, ardhi pamoja na mapana yake imembana kwa sababu ya ule mkato aliofanyiwa na wenzie. Anasema Ka'b bin Malik akiwa katika hali hiyo, sami'tu sauta sarikh, nikasikia sauti. Sarikh, ahlul ilmi wanasema ni bariz, yani ya mpigaji kelele, lakini makusudio sio kelele hapo. Nikasikia sauti ikidhihiri wazi wazi, sauti ya hali ya juu kabisa. Aufa ala sal'i, sauti ambayo imepanda juu ya mlima huko. Sal'i au sal'i ni mlima katika milima iliyoko karibu na msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam kwa wakati. Yaqulu, anasema huyo mwenye sauti, huyo msemaji huyo, bi'ala sautihi, anasema kwa sauti yake ya juu kabisa. Hapo mzee Kabu hapo ameswali fajiri, amekaa, alafu dhiki iko pale pale, kwa sababu bado hajapata bushira yoyote kuhusiana na makharaji ya jambo lake. Kwa hivyo akiwa katika hali hiyo asikia sauti ya juu ikiwa juu ya milima huko. Lakini pia huyo msemaji anasema kwa sauti ya juu kabisa, anasema ya Ka'b ibn Malik abshir. Sauti Ka'b bin Malik anaisikia huko kwa sauti ya juu kabisa, ewe Ka'b bin Malik abshir, bashiria khairi. Bushra kwa maana ile khairi, busharo, au sio mzee? Yani Ka'b bin Malik apewa bushra. Anasema pale pale alipokaa, fakharatu sajida, nikaporomoka pale nikasujudu, ajua tu tayari. Pale pale aliposalia fajiri pale, akiwa katika hali hiyo, aliposikia sauti akiambiwa Ka'b bin Malik abshir, anasema nikaporomoka pale pale nikasujudu, hali ya kuwa ninasujudu. Wa araftu annahu qad jaa farajun, wa araftu annahu qad jaa farajun, nikajua kwa hakika imekuja faraja baada ya dhiki. Nikajua kwa hakika hiyo bushira hiyo imekuja faraja. Faadhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an-nasa bitawbati llahi azza wa jalla alaina, na Mtume alayhi salatu wassalam akaitangaza tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu, na Mtume alayhi salatu wassalam akawatangazia watu tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala alaina, juu yetu, yani kina Ka'b bin Malik sasa. Yani kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwasamehe waja wake hawa, Mtume alayhi salatu wassalam akaitangaza ile tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu, kwa hawa akina Ka'b bin Malik, yani akawatangazia watu. Hina salla salat al-fajri, katangaza tauba hiyo Mtume alayhi salatu wassalam wakati aliposwali swala ya fajri. Fadhahaba an-nasu yubashirunana, watu wakaanza kutupa bushra sisi, yani wote watatu, kukusudia Ka'b na wenzie wawili. Fadhahaba qibala sahibai mubashirun, na wakaenda ule upande wa jamaa zangu wawili, wakaenda wenye kubashiria huko pia. Yani kwa maana Wakaondoka watu wengine wakaenda ule upande wa jamaa zake Ka'b bin Malik, wale ambao wamefanyiwa muqataa pamoja na Ka'b bin Malik, wakaenda watu wengine huko upande huo kwenda kuwabashiria. Warakadha rajulun ilayya faras, na akapanda mtu kunielekea mimi, kumpanda farasi, akapanda farasi mtu kunielekea mimi. Na rakadha maana yake mtu akipanda farasi hivi, akitaka yule farasi akimbie atoke mbio, basi anamdunga dunga hivi, ndio rakadha. Rakadha maana yake mtu akipanda farasi anataka sasa yule farasi atoke mbio, basi humgusa ima katika pande zake zote mbili, kwa ile miguu yule mpandaji farasi anaipiga ile miguu yake hivi. Farasi anajua hapa ninaamrishwa kukimbia, au kumgusa. Kwa wenye kuendesha farasi wanajua huko ugusaji, wanamgusa ili yule farasi fanyeje, atoke mbio. Kwa hivyo mtu mmoja akafanya hivyo kumwelekea Ka'b bin Malik. Wasaa sa'in min aslama qibali, na akafanya haraka, akafanya juhudi mtu mmoja katika Banu Aslam kuelekea upande wangu. Wa aufa ala aljabal, na akapanda juu ya jabali. Wa kana as-sautu asra min alfaras, sasa ikawa sauti ya yule aliyepanda juu ya jabali imeenda mbio zaidi kuliko yule aliyepanda farasi kumwelekea Ka'b bin Malik. Kwa maana kuna watu wawili, kuna mmoja yeye aliposikia bushra kaparamia farasi akamchochea kweli kweli, kwa maana muwahi Ka'b bin Malik akampe bushra. Mwingine akafanya juhudi, kapanda juu ya mlima akanyanyua akapaisha sauti yake huko, kwa maana imkute huko huko aliko Ka'b bin Malik, kwa sababu mlima huu kama nilivyosema ulikuwa karibu na msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam pale Madina. Kwa Ka'b anasema ikawa wakana sautu asra min alfaras, ikawa ile sauti ya yule msemaji ile, bila shaka ile sauti imeenda haraka, yani kumfika Ka'b bin Malik kuliko yule aliyepanda farasi, bila shaka, kwa sababu sauti ukiirusha hapa muda huo itafika huko, haiwezi kulingana na farasi. Falamma jaani alladhi sami'tu sawtahu, falamma jaani alladhi sami'tu sawtahu yubashiruni, na aliponijia mimi yule ambaye nimesikia sauti yake akinibashiria mimi, yule ambaye Ka'b bin Malik amemsikia akisema abshir, au ya Ka'b bin Malik, ya Ka'b bin Malik abshir. Yule alipomjia yule bwana, yule ambaye Ka'b bin Malik amemsikia sauti yake akimbashiria, yule bwana alipofika kwa Ka'b bin Malik, kwa ile furaha alionayo Ka'b bin Malik, anasema naza'tu lahu thawbai, nikamvulia yeye nguo zangu zote mbili. Fa mchezo nini? Yani yule jamaa alipofika hivi, yule mwenye sauti, yule aliyobashiria sauti kamfika mapema Ka'b bin Malik, asema nikamvulia nguo zangu zote mbili. Anasema fakasautuhuma iyah bibisharatihi, nikamvika, nikamvesha hizo nguo mbili yeye kwa ile bishara, ile bushra aliyoitoa. Yani kwa maana ni furaha ya hali ya juu. Nyewe fahamu ni mtu alikuwa kwenye kibano. Sasa ile furaha namna inadhihiri mpaka kwenye vitendo, sio tu imeishia huku. Yani furaha imedhihiri yule alipokuja tu, nimpe nini huyu? Hata kama ule msamaha hautoki kwake, lakini kwa sababu ndo sauti yake ameisikia Ka'b bin Malik, akamvulia nguo zake mbili akampa, akamvika. Ka'b bin Malik anasimulia, anasema wallah ma amliku ghayrahuma yawma idhin, wallahi mimi nilikuwa similiki kinyume na hizo nguo mbili siku hiyo, kipindi hicho. Yani mimi nilikuwa similiki kinyume na hizo nguo mbili, lakini kwa ile furaha alionayo akaona hapana, Hizo hizo nguo mbili akazikwarua, akazivua na akampa yule jamaa kwa furaha alionayo. Asema wallahi ilikuwa similiki mimi kinyume na hizo nguo mbili kipindi hicho. Anasimulia Ka'b bin Malik anasema wasta'artu thawbaini falabistuhuma, sasa nikaazima nguo mbili tena, kwa sababu mimi nilikuwa sina nguo zingine bwana, lakini kwa ile furaha nimemvulia yule jamaa, nimempa vaa hizo. Alafu sema nikaazima nguo mbili nikazivaa. Muonaje hiyo furaha? Mtu akiwa kwenye kibano alafu akapata ile faraja, furaha yake inakuwa kubwa sana. Na haya ni mambo yanazunguka katika maisha yetu hali ya kawaida. Nyewe mfahamu huyo bwana tumemsoma kule nyuma, yule ndio alifika mahala na ile furaha alionayo akatamka maneno kinyume kinyume kwa ile furaha, min shiddati alfarhi. Sasa Ka'b bin Malik vile vile ana nguo hizi ndio anamiliki, lakini kwa ile furaha alionayo alipofika yule bwana akamvulia zile nguo akampa, alafu yeye akaazima nguo mbili zingine, alafu akavaa. Ufahamu mchezo na furaha Sheikh. Anasema Ka'b bin Malik, wantalaktu ataammamu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, na nikaondoka ninamkusudia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana anamuendea Mtume alayhi salatu wasallam. Nguo za kuazima manake zake ashatoa. Alipovaa nguo zile mbili za kuazima, asema nikaondoka namkusudia Mtume alayhi salatu wassalam. Yatalaqani nnasu faujan fauja, watu wanakutana na mimi makundi kwa makundi. Yani watu wanakutana na Ka'b bin Malik hapo sana muelekea Mtume alayhi salatu wassalam. Watu wanakutana na Ka'b bin Malik makundi kwa makundi. Yuhanniunani bitawbati, wananipa pongezi mimi kwa tauba, ile tauba tuliyoipata. Basi watu nakutana nao makundi kwa makundi wananipongeza kwa ile tauba. Wayaquluna li, na wanasema kuniambia mimi, litahnika taubatullahi, litahnika taubatullahi alayk, litahnika taubatullahi alayk. Wayaquluna li, na watu wanasema kuniambia mimi, litahnika taubatullahi alayk, pongezi yako, tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Yani kwa maana wanampongeza, wanamwambia pongezi yako, tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala iko juu yako. Hatta dakhaltu almasjida, sema nikaenda mpaka nikaingia msikitini. Hatta dakhaltu almasjida, mpaka nikaingia msikitini. Fa idha rasulullah sallallahu alayhi wasallam jalisu hawlahu an-nas, ghafla nikamkuta Mtume alayhi salatu wassalam amekaa na pembezoni mwake kuna watu. Amekuja mpaka kaingia masjid akamkuta Mtume alayhi salatu wassalam amekaa na pembezoni mwake kuna watu. Faqama Talhatu ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, akasimama Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu katika muhajirin, kwa sababu Talha ni katika muhajirin, ni katika ahadul ashara almubashirin bil janna. Talha ibn Ubaidillah maarufu hivyo, ni katika wale masahaba 10 ambao wamebashiriwa pepo. Bali Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi maarufu alikuwa anazungumza kuhusiana na Talha, anasema man sarrahu an yanzura shahida, yule ambaye atapendezekewa amuangalie shahidi, na yeye huyo shahidi anatembea katika ardhi hii bado, Falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah, amwangalie Talha ibn Ubaidillah. Ukisoma katika ile manakibu ya Talha utakuta habari hizi. Yani Mtume alayhi salatu wassalam, Talha akiwa hai anazungumza maneno haya. Wewe kama wapendezekewa kumuona shahidi, basi mwangalie huyu jamaa, ana habari nyingi kabisa. Kwa hivyo huyu ndiye anamtaja Ka'b bin Malik, asema faqama Talhatu ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu yuharwil, akasimama Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu akiwa afanya haraka, hatta swafahani wa hannaani, mpaka akafanya haraka akanipa mswafaha yule, na akanipa pongezi. Mswafaha au sio? Yani kumpa mkono kwa pongezi. Yani Talha alipomuona Ka'b bin Malik hakuvumilia, alinyanyuka akasimama akamfuata Ka'b bin Malik akamfanyia mswafaha akampa pongezi. Ka'b bin Malik anasema wallahi ma qama rajulun min almuhajirin ghayruhu, wallahi hakusimama mtu mwingine yani kama vile alivyofanya Talha, hakusimama mtu mwingine katika muhajirin kinyume na Talha. Yani Talha yeye ndio alisimama na yeye akapata furaha, akaenda akamfanyia mswafaha, lakini pia akampa pongezi. Ni katika muhajirin aliyesimama akamfanyia hivyo Ka'b bin Malik. Fakana Ka'bun la yansaha li Talha, na alikuwa yani Ka'b bin Malik hasahau hiyo tauba yake kuhusiana na Talha. Yani kwa maana kile kitendo alichomfanyia Talha katika tauba ya Ka'b, yani Ka'b bin Malik alikuwa sahau. Yani Ka'b bin Malik alikuwa asahau ile tauba yake yeye kwa kitendo alichomfanyia, kitendo alichokifanya Talha. Kwa maana kitendo alichokifanya Talha, kusimama kumfanyia mswafaha, kumpa pongezi kwa tauba ya Ka'b bin Malik, Ka'b bin Malik alikuwa sahau jambo hilo. Yani kwa maana jambo alikuwa alikumbuka sana. Yani jambo lina athari sana katika nafsi za watu. Yani mtu alikuwa kwenye shida, alafu amepata makhraj, alafu wewe ukamfuata ukampongeza, atakukumbuka sana. Ni kawaida hiyo. Sasa kwa sababu alikuwa katika muhajirin, aliyefanya hivyo ni yeye, basi Ka'b bin Malik akawa hamsahau. Qala Ka'b, Ka'b anasema falamma sallamtu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakati nilipomsalimia Mtume alayhi salatu wassalam, qala wa huwa yabruku wajhuhu min as-surur, akasema Mtume alayhi salatu wassalam akasema na yeye uso wake unang'aa kutokana na furaha. Yani Mtume alayhi salatu wassalam sasa alipomsalimia tu Ka'b bin Malik, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, na yeye Mtume alayhi salatu wassalam uso wake unang'aa kutokana na furaha, unameremeta namna hii kwa furaha ya tauba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa akina Ka'b bin Malik. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, abshir bi khair yawmin marra alayk منذ waladatka ummuk, bashiria khairi katika masiku ambayo yamepita kwako wewe, bashiria khairi toka siku aliyokuzaa mama yako. Abshir bi khair, bashiria khairi yaumin, siku ambayo marra alaik, imepita kwako wewe, mundhu, toka, au imekuja hapo mudh, lakini kwa maana ya mundh, mudh, toka, waladatka ummuk, toka akuzae wewe mama yako. Yani katika siku zenye bushra, Katika masiku yaliyopita kwako wewe toka mama yako amekuzaa, basi bashiria leo bushra, au pata bushra leo. Fakult, Ka'b bin Malik anasema nikasema, amin indika ya Rasul Allah au min Allah au min indillah, amin indika ya Rasul Allah am min indillah, tauba hii kutoka kwako ewe mjumbe wa Allah, msamaha huu kutoka kwako ewe mjumbe wa Allah au kutoka kwa Allah. Yani Ka'b anamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam. Qala la, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia hapana, bal min indillahi azza wa jal, msamaha huu watoka kwa Allah aliyetukuka. Maana msamaha huu hapana, hautoki kwangu, msamaha huu watoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa, yani Ka'b anasimulia, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam, idha surra istanara wajhuhu, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam akifurahishwa basi uso wake unang'ara, unakuwa una nuru uso wa Mtume alayhi salatu wassalam. Hatta kaanna wajhahu qit'atu qamarin, mpaka unakuwa uso wake kama vile kipande cha mwezi, yani unavyong'aa. Yani alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam akifurahishwa basi uso wake unakuwa na nuru mpaka wawa uso huo kama vile kipande cha mwezi, ile nuru ya mwezi ile. Yani Kaabu sasa ishapata faraja, ataongea maneno mengi, faraja ana furaha nayo. Na hivyo kweli hasiri ndivyo alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam. Maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa wanamjua Mtume alayhi salatu wassalam kwamba kafurahi usoni tu. Sio wewe ndugu yangu mimi, wewe umefurahi, umechukia, ujulikanagi. Wakati wote uso umekunja hivi. Yaani hujulikani wapi umefurahi, hujulikani wapi umechukia, yani wewe hali moja tu. Sio sawa. Watakiwa hata ile furaha, ile bushara basi hata pia uwaonyeshe wenzio, kwa sababu pia kukutana na Muislamu mwenzio kwa uso wa bashasha ni sadaka bwana. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam masahaba walikuwa wanamjua kwa hilo, akifurahishwa na jambo, akifurahi basi uso wake unajulikana kwa hali hiyo. Wa kunna na'rifu dhalika minhu, vile vile anasema Ka'b, na sisi tulikuwa tunamjua, tunajua kutoka kwake hivyo, tunajua hivyo kutoka kwake Mtume alayhi salatu wasalam, kwa maana akifurahishwa basi uso wao na nuru. Sisi tulikuwa tunajua kutoka kwake hivyo. Falamma jalastu baina yadayhi qultu ya rasul Allah, anasema Ka'b bin Malik, wakati nilipokaa mbele yake, yani mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam, qultu ya rasul Allah, nikasema ewe mjumbe wa Allah, inna min taubati, hakika miongoni mwa tauba yangu, an akhla' min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasulihi, mimi nitatoa mali yangu miongoni mwa tauba yangu mimi, katika tauba yangu mimi hii nitatoa mali yangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mtume wake. Nyewe kumbukeni amevua nguo kule, na mkifanya mchezo watu wa kweli mali yote huyu amevua nguo kule, alikuwa na mbili tu, mkimwachia huyu atatoa kila kitu. Ni kweli. Sasa kama nguo mbili tu amezitoa, alafu akaazima nguo akatinga akamfuata Mtume alayhi salatu wassalam msikitini. Sasa huyu msifanye mchezo huyu anayeazimia kutoa mali yake yote huyu, kama sio kumwambia hapana, ngoja kwanza, ngoja, huyu anatoa vyote kwa sababu ile furaha, lakini pia ni mtu mwenye imani. Yeye anajua kabisa sasa, yani mambo yangu sasa kama Allah amenisamehe mambo yangu, kwa sababu akikukasirikia Allah ni shida, ni tabu. Sasa huoni tabu wewe? Allah kukukasirikia na walimwengu wamekukasirikia, si kazi hiyo.
Kwa hivyo Ka'ab bin Malik anatangaza hivyo kwa Mtume alayhi salatu wasallam kwamba hakika katika tauba yangu mimi ni kutoa, nivue ile mali yangu yote, nijivue nayo, niitoe, ndio maana yake. Tena kutoa sadaqatan ila Allahi wa ila rasulihi, niitoe sadaqa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa mtume wake. Basi sasa hapa, kwa sababu kesho ni siku biidhnillahi alkarim, tumuombeni Allah tabaraka wa taala atupe uzima tuendelee na habari hii kuhusiana na tauba ya Ka'ab bin Malik. Ni alama hapo, tutakuja kuendelea kesho. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, naktafi bihadha wallahu a'la wa a'lam.